Mkono wale wamemkaribisha. Haya, asante, asante. Rais, today umefika kwa bedroom ya Baba. Hata nimesoma body language, you are very relaxed. Na before ukuje, just 10 minutes ago, nimepigia Baba akaniambia mlikuwa mmeongea na nilete salamu zake hapa pamoja. Wangapi wamepokea salamu ya Baba hapa? Utatulia kidogo. Unajua hapa Kibra, hata nimekuambia ulituacha kwa vumbi sana. Sasa we want you to give affirmative action to the Kibra people. I am happy you have read my mind. Tulikuwa tunauliza housing na umekubali. Tukauliza classes, umekubali. Tulikuwa tumefanya barabara Kibra Drive. Tunataka wamama wafanye biashara 24/7. So we are asking that we are given lighting along Kibra Drive from 42 to DC. Na pia Bombolulu, from junction Bombolulu to Soweto to Raila, pia tunauliza kama tunaweza kupewa lighting along the road. Hawa vijana wetu, nimeongea na DCC, tunasikia kwa hii housing, kazi ya vijana hapa ndio tuko na namba ya chini kidogo Nairobi mzima. Tunaomba kwa hao wanaajiriwa tena, afadhali utupatie 4,000 chances, pia hawa vijana wapate ajira. Lastly, tuko na Nubian community hapa Kibra. Our Nubian community have been fighting for their code so that it is gazetted and they be given identity cards like other Kenyans. Na hiyo code yao ni number 50. Na najua kesho mnafanyaga hiyo gazettement. Si ugazeti tu hiyo code ya hawa wa Nubians wapate ID kama other Kenyans. Asante sana, zingine tutaongea mbele. Asante sana.
Basi hapa niko na waziri ambaye anahusika na mambo ya stima, Bwana Opiyo Wandayi. Sasa wewe Opiyo, jibu maneno ya huyu mtu.
Oye! Kibra oye! Ayanyi oye! Mheshimiwa Rais, la kwanza kabisa mimi pia lazima nikushukuru kwa juhudi zako za kuunganisha Wakenya wana wa Kibera wakiwemo ndani yao. La pili, Mheshimiwa Rais, ile kazi ambayo umenipatia ni ya kusambaza stima, na hapa Kibra kuna shida ya stima, si namna hiyo? Tumeshaweka mkakati tayari, kuanzia wiki kesho, wiki ijayo tunaweka kandarasi ya kuweka street lights hii Kibra Drive yote hadi Bombolulu Road mpaka kwa DC. Tutaweka street lights ile ya solar ili wamama wetu wafanye biashara 24/7. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki.
Waziri amesema hiyo street lighting umeuliza kutoka huko kwote mpaka kwa DC, tutakuwekea street light ndio watu wa hapa wafanye biashara na usalama yao iimarike. Tumekubaliana? Hapa niko na viongozi wengine wengi, niko na Tim Wanyonyi, mbunge wetu wa Westlands, pige makofi. Niko na Jalango, mbunge wetu wa hapa Lang'ata.